Yaani mimi nawaza leo hii ndo anachukua kipaza cha Manara ndo anakuaga namna hii. Namuiga. Naiga sasa Manara anapokuaga anapigaga. Wananchi, mimi pumzi yangu ndogo. Wananchi, we we we. Oya. Tutajifungia chooni.
Na anafunguliwa.
Kwanza anakuja yuko huru kama unavyomjua. Kwanza nahisi atakuja na mabodyguard kama 50.
Sifa ule mzee.
Na kama kuingia na chopa pale sio Manara anayemjua mimi.
Kawaida tu.
Yaani kuingia na ndege pale, private jet kawaida. Kwa atakuja pale afu na kipaza. Yaani oya.
Bwana mtazamaji wa Rich Media, karibu sana. Leo tuko na Mchome Mapovu, mzee wa VAR. Mchome Mapovu, shabiki ndakindaki wa Wekundu wa Msimbazi, lakini pia wanasema kwamba shabiki wa kombe la shirikisho.
Ah, Rich nitake radhi bwana. Mimi sasa hivi wananiita Mchome Mapovu aka shabiki lenye mvuto.
Shabiki lenye mvuto.
Shabiki msafi, shabiki anayenukia. Na majina mengi mazuri, nawapenda sana mashabiki zangu.
Of course nimeshuhudia mwitikio wa kipindi kile umeenda Morogoro. Mashabiki wa mkono wanakupenda sana.
Mashabiki wananipenda, wamenipokea kwa shangwe na sio Morogoro. Yaani sehemu yote ninalopita waga na utawala wangu na kakijiji kangu. Lakini asilimia kubwa ya mashabiki wananikubali na mimi nawakubali pia. Yaani ni familia, tunakaa nao, tunapiga picha, tunapiga story mbili tatu, tuna enjoy pamoja moment za mpira and then tunaangalia boli afu tunaondoka.
Bana kaka Mchome, kubwa zaidi nilokuitia hapa tuzungumze. Tunafahamu kabisa hichi ni kipindi cha usajili. By the way, tumezungumza mengi sana. Kaka yako Hajimanara anang'ara sana, yuko kwenye tour yake na mke wake.
Albugatti, unajua Manara mi kwangu naweza nikasema ni mtu nayembashiria pepo. Ni aina ya mwanaume ambaye amepitia magumu mengi sana hapa katikati. Unajua mimi ilifikia hadi moment nasema mbona waloua wanasamehewa na wanaambiwa wameua kwa bahati mbaya, hata kifungo chao kinakuwa kidogo. Lakini huwezi amini Manara alivumilia. Unajua Richi, kuwekwa mbali na kitu unachokipenda ni sawa na kuwekwa mbali na furaha yako. Na kuwekwa mbali na furaha yako kwa lisali moja, maumivu yake ni sawa na miaka 10 mtu akiteseka. Kiukweli Albugatti ameteseka kwa muda mrefu na zimebaki siku chache sana, maana kipindi cha miaka 2 kishaenea. Ina maana kilichobakiza tu ni msimu kugeuka. Kavumilia mengi na nimpongeze kwa uvumilivu wake. Hamna kitu kinachoumiza moyo kama kuiangalia Yanga ikicheza kwenye TV. Lakini Albugatti amevumilia, amevumilia, amevumilia na ametii agizo alilopewa.
Agizo ameshalipa kile kitu define.
Ametii. Sasa Bugatti kama ana tua za nchi na mabara, mara zile ni tua za nchi na mabara, atashindwa kulipa hiyo faini? Analipa. Kwa atalipa faini na Albugatti tarehe 1 yuko huru. Kiukweli watu wengi wamemisi sana huduma yake. Watu wengi wamemisi huduma yake. Kwa hiyo tunamsubiria tu kuona kwamba Albugatti anakuja na ujio gani mpya. Anakuja na tambo gani mpya. Kwa sababu mimi kinachonipa wasiwasi zaidi, anarudi kipindi ambacho Simba ni mbovu kweli kweli. Kipindi ambacho kuna mambo mengi kweli kweli. Kipindi ambacho yani Simba tumepagawa. Afu ndo kipindi ambacho Bugatti anarudi. Anarudi kipindi ambacho Yanga imesimama. I say tutakuwa tuna wakati mgumu sana wana Simba.
Of course kaka Mchome, taarifa zimevuma sana. Prince Dube amekuwa akiimbwa, Clatous Chota Chama amekuwa akiimbwa, hata Stephane Azizki kuongeza mkataba amekuwa akiimbwa. Nimefuatilia posti za Hajimanara, ametumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza kwamba mwezi wa 8, siku ambayo tunasema kwamba Yanga Day, nani atamfunga kamba? Ulifuatilia hiyo post?
Siku ya mwananchi. Unajua Manara bana, kwanza ni kipenzi cha watu. Unajua ukifanya kazi nzuri always kwenye maisha wapo watakaokupenda na wapo watakaokuchukia. Yaani hichi ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha. Sisi ambao tunakutana na harakati za utafutaji ndio unagundua hichi kitu. Katika taifa letu la Tanzania, ukiwa mpenda haki, Ukiwa mpenda maendeleo, ukiwa unasema ukweli, utaki unafiki, unajitengezea maadui wengi kuliko marafiki. Lakini kama mimi nilivyokuwa, lakini Manara ukweli wake ulimfanya kuwa huru. Mbichi ni mbichi, imeiva imeiva. Sema Manara kitendo cha kutoka Simba kwenda Yanga kiliwaumiza watu wengi sana, especially mashabiki wa Simba, kwa sababu Manara alikuwa ni kipenzi cha wana Simba. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka kule bana kimewaumiza wengi. Yale maumivu yao ndo alimpelekea Manara kupitia hii adhabu yote aliyokutana nayo. Ni maumivu na chuki tu bila sababu za msingi.
Lakini umeshuhudia zile posti, Dube kapostiwa, Chama kapostiwa, Azizki kapostiwa, kunani mwezi wa 8 ndugu yangu.
Yaani mimi nawaza leo hii ndo anachukua kipaza cha Manara ndo anakuaga namna hii. Namuiga. Naiga sasa Manara anapokuaga anapigaga wananchi, mimi pumzi yangu ndogo. Wananchi, we we we. Oya, tutajifungia chooni.
Na anafunguliwa.
Kwanza anakuja yuko huru kama unavyomjua. Kwanza nahisi atakuja na mabodyguard kama 50.
Sifa ule mzee.
Na kama kuingia na chopa pale sio Manara anayemjua mimi.
Kawaida tu.
Yaani kuingia na ndege pale, private jet kawaida. Kwa atakuja pale afu na kipaza. Yaani oya, hiyo siku itakuwa na surprise nyingi sana. Kwa hiyo kitendo cha Manara kurudi, wananchi, utasikia hatari yule.
Bwana Manara amekuwa king'ara sana na nyota yake imeonekana kuwa kubwa sana, kile ambacho amekifanya basi ana deserve kabisa. Taarifa zimezuka sana na kila mtu anatamani kujua pengine Manara anakuja kwa staili gani. Tunafahamu kabisa the way anachokifanya katika swala zima la kumtambulisha mchezaji, aliweza kuwafunga kamba baadhi ya watu, lakini pia unakumbuka ile posti ambayo Manara alivamia shughuli, lakini pia alikuwa katika kifungo, TFF iliingilia kati.
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Nimekwambia hamna kitu kigumu kwenye maisha kama kuwekwa mbali na kitu unachokipenda. Manara amepitia wakati mgumu. Mi Manara natamani aanze kumfunga kamba Clatous Chota Chama.
Na kwa barafu umetoka sehemu moja, kuna kipindi
Unajua Clatous Chota Chama mwanae sana yule. Nadhani watakuwa wanawasiliana na wanaandaa staili za utambulishaji, wana share idea. Manara bana, sikiza kwambie, ile ni tamasha. Sidhani kama tamasha lina uhusiano na vitu vingine. Ile ni tamasha. Ni bonanza. Sasa kama amefungiwa hadi kwenda kwenye mabonanza jamani, Manara ametumikia kifungo ipasavyo na Manara amemaliza adhabu yake. Yaani oya, watu wataandamana, unajua itageuka Bongo kuwa Kenya. Bongo itageuka kuwa Kenya Manara akifungiwa tena. Watu wamemisi burudani.
umeshuhudia machafuzi ya Kenya.
Hey, yani kwa sababu kinachoendelea ni utendwaji haki. Mimi sizungumzii sana mambo ya siasa kwa sababu siyajui. Lakini this time kwa Manara naona amepitia wakati mgumu sana. Na aliheshimu mamlaka. Kaangalia mechi ya Azam na Yanga kwenye TV, Yanga na Boss Daddy kwenye TV, Yanga na Simba kwenye TV. Kavumilia mengi.
Katia adhabu.
Vibanda umiza anaenda kuangalia Septemba anaangalizia kwa.
Kwake akaja kuzimia si juzi hapo mechi ya Azam.
Anapitia wakati mgumu. Kwa hiyo mimi nadhani mateso aliyopitia yanatosha kwa kosa alilolifanya na adhabu aliyopata kaitumikia inatosha. Ni wakati wa yeye kuwa huru. Na Manara I believe kuanzia tarehe 1 yuko huru.
Huru.
Yuko huru kabisa.
Anakwambia kwamba rais wa kombe, I mean rais wa Tanzania hapa kwa upande wa mpira Wallace Karia anang'ara sana. Amesema kwamba Manara kuna baadhi ya vipengele ambavyo amevipinga, kwa maana kwamba ameambiwa asishiriki chochote kuhusu masuala mzima ya mpira, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Tumeshuhudia kwa alikuwa anatazama mpira na Diamond Platnumz, unaweza kushuhudia nje kama kakiuka.
Kwa Manara amefungiwa hadi Ulaya sasa kuangalia mpira.
Ambiwa kwamba asishughulike na masuala yote ya mpira, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania.
Nisikilize, kinachofuata bana, tutaenda kuongea na mkuu wa nchi. Tutaenda kumlilia mama yetu, anatusikiliza. Yule ni rais wa wanyonge. Ikishindikana Manara kupewa haki yake TFF, sisi wa Mongoli tutaenda kuongea na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Manara ni mfanyakazi wa CCM, anamjua na sakata ili analijua. Tutaenda kuomba awe huru.
Na kadi ya CCM.
Kuona ndugu yangu postie.
Mimi ni mwanachama wa CCM, kwa hiyo tutaenda kwa rais tumlilie rais ya wanyonge bana, kuna mnyonge mwenzetu wanambagua, wanamtenga, kosa lake kubwa ni nini?
Manara.
Kwa sababu Manara anakosa haki za msingi, na nchi yetu ni nchi ambayo tuko huru, inakuwaje vifungo vifungo? Basi sawa, asijihusishe na shughuli za mpira, shughuli labda asiwe msemaji, asiwe nini, lakini apewe uhuru hata kwenda kuangalia mpira uwanjani, afanye shughuli ndogo ndogo za mpira. Ikishindikana TFF kumpa haki Manara, wallahi tutaenda kwa rais kumlilia. Rais wa wanyonge atatusikiliza, na I swear to God watamfungulia Manara.
Namfungulia.
Rais atamfungulia kwa sababu ni mtu ambaye anapitia wakati mgumu, anadhihakiwa, anatukanwa, anasemwa vibaya, anafungiwa. Kwani yeye sio Mtanzania?
Tanzania.
Sasa ulimi hauna mfupa, kama aliteleza, hata sisi watoto kwa wazazi wetu tunakosea, tunarudi tunaomba radhi, tunasamehewa. Kwani hao waliomfungia wenyewe hawajawahi kukosea? Aliyemfungia Manara hajawahi kukosea?
Shawahi kukosea.
Sasa kama amekosea Manara, yeye ni nani? Ni malaika? Sasa ameumbwa na udongo kama tunaumbwa sisi, na yeye ana feeling internal, ana hisia zake kama mwanadamu. Kama wakina Chama wanakosea, tunaita kamati za maadili na tunawasamehe. Yeye Manara nani?
Lazima samehe.
Yeye asamehewe, sikosa amekaa miaka miwili benchi. Kiukweli Manara ana hisia zake na aliumizwa na alitambua kosa lake na aliomba samahani. Mtu ukishaomba samahani usamehewe. Mungu mwenyewe amesema samehe 7 mara 70. Hivi hao wanaomfungia Manara wenyewe hawajawahi kumkosea Mungu wao?
Shawahi.
Kwamba Mungu unaye wasamehe apeleke motoni? Jamani, mwenye haki na mwenye mamlaka ya kumhukumu mtu ni Mungu. Nyie mmepewa tu wadhifa kidogo na wadhifa wenu mmeutumia vizuri kumweka mbali na burudani ya wananchi, na Manara kaitumia.